About God of another chance. Ambia jirani yako, God of another chance.
God of another chance.
Mungu wa nafasi nyingine. Haleluya. Na wakati nilikuwa ninajaribu kutafakari about another chance ama nafasi nyingine, kitu cha kwanza nikajua ya kwamba mtu ambaye anapewa another chance ni kumaanisha ya kwamba alikuwa na chance nyingine alikuwa amepewa. Haleluya. Ama alikuwa na wakati mwingine alikuwa amepewa, huenda kwa njia moja au nyingine, kwa uzuri ama kwa ubaya, ile nafasi ikakuwa haiko. Na ndiposa siku ya leo nataka tuone Mungu wa nafasi nyingine. Haleluya. Na nikitaka kuelezea zaidi about another chance, it is receiving a fresh opportunity to try again. Ni kupokea nafasi ingine ya kuweza kujaribu tena. Ulikuwa umejaribu ukaweza kushindwa, ulikuwa umeanza haukuweza kukamilisha. God of another chance anatupea another opportunity ya kuweza kujaribu tena. Na kitu kingine about another chance, it is to achieve a desired outcome after a previous failure. Ni kupokea, ni kuachieve, ni kukabidhiwa kitu ambao ulikuwa umejaribu ukashindwa kwa nafasi nyingine ya pili. Haleluya. Na jambo lingine la tatu about another chance, it is to correct a past mistake. Haleluya. Ni kutengeneza makosa ambayo ilikuwa hapo zamani. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine tunapewa nafasi nyingine kwa sababu tulianza na tukaweza kuwa na makosa. Ndio maana tumesema ya kwamba it is another opportunity ya kujaribu tena. Haleluya. Labda inaweza kuwa ulijaribu kitu fulani kikakulemea na ukaachana nayo. Kuna another chance. Haleluya. Labda ulikuwa umejaribu kufanya kitu kingine na kingine kikakulemea kwa sababu ya jambo moja au lingine. Usiku wa leo ama asubuhi ya leo nimekuja nikwambie ya kwamba there is another opportunity of trying again. Haleluya. Kuna nafasi nyingine ya kujaribu tena. Kile ambacho ulikuwa umejaribu kufanya kikakulemea, nimekuja na habari njema asubuhi ya leo nikwambie kuna nafasi nyingine. Mpendwa mama, kijana, mwanaume uliye mahali hapa, usivunjike moyo, ni kwa sababu kuna nafasi nyingine. Usikae katika kanyumba ka kujidharau, ako kanyumba ka kujichukia, ati kwa sababu ulijaribu hili likakushinda. Nimekuja nikwambie asubuhi ya leo, there is another chance. Hallelujah. Yes, there is a second chance. Second inakuanga nyuma ya one. Kabla second ifike, kuna kuanga na one. Hiyo one ndio ulijaribu ukalemewa. So kuna
Second.
two. Kama one ilishindwa, kuna two. Hiyo ndio nataka tuongelee usiku wa leo. Haleluya. Hiyo two ndio nataka tuizungumzie asubuhi ya leo. It is making a new beginning. New beginning. Kumaanisha kwamba kuna hii ilikuwa ambayo ni mzee. Kuna mwanzo ambao ulikuwa nao ambao ulikuwa ni mzee. It is making a new beginning. Ni kuwa na mwanzo mpya. Mpaka hapo tumefika, tumeshika another chance ni nini? Tunaweza endelea. Tunaweza endelea mpaka hapo. Hallelujah. Who need another chance? Ni nani anahitaji another chance? Sisi wote tunahitaji another chance. It is anyone who had his or her first chance but was broken hearted. Kwa njia moja au nyingine ulivunjwa moyo kwa kitu ambacho ulikuwa umeanza kikakuvunja moyo, kwa mtu ambaye, kwa relationship ambayo ulikuwa umeanzana nayo ikakuvunja moyo na ukatupa mikono. Huyo ndiye mtu ambaye anahitaji another chance. Mwingine ambaye ni discouraged. Yaani uliangushwa, yaani ulivunjika, ukakuwa umefika mwisho wako, ukaona dunia yako imeisha.
Wewe ndio unayehitaji another chance asubuhi ya leo. Rejected. Ulienda kwa mtu fulani akakukataa, hiyo chance akakunyima. Labda ni kazi ulienda kutafuta, ukakuta ya kwamba yule ambaye alikuwa ama watchman mwenye alikuwa amesimama kwa gate, hata alifunga na kifuli usiweze kuingia. Wewe ndio unayehitaji another chance. Ni kwa sababu kama walikureject, Mungu asubuhi ya leo hatakukataa. Kama huyo ambao ulikuwa umeweka tumaini lako kwake aliweza kukukataa, Mungu wetu hatakukataa asubuhi ya leo. Haleluya! Nataka enda nami katika kitabu cha Genesis, Genesis chapter number 8. Genesis ni Mwanzo, God of another chance. Mwanzo 8, tutasoma mstari wa kwanza then tutaendelea kutoka hapo. Mwanzo 8 na mstari wa kwanza. Tukifika hapo tuseme amen, ndio twende pamoja.
Amen.
Tumefika hapo. Genesis chapter 8 and verse 1, ama Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi vikafungwa, na pia madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Haleluya! Wacha kwanza tufike hapo. Mahali ambapo tumesoma ni kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Noa. Noa, Biblia inasema ya kwamba ukisoma from chapter number 6 utakuta ya kwamba Mungu alimtokea na akasema ya kwamba amechokeshwa na mwanadamu kwa sababu ya machukizo, kwa sababu ya maovu ambao mwanadamu alikuwa amezoea kufanya kila wakati, mambo ambayo yalikuwa ni maovu machoni pa Mungu. Na hapo ndipo Mungu akamtokea Noa na akamwambia kwamba jijengee safina ili wewe na watu hawa waingie ili wakaweze kuokolewa kutokana na ghadhabu yangu ambayo ninaenda kuimwaga katika ulimwengu. Na hapo ndipo Noa akafanya kama vile alivyomwambia. Ambia jirani yako, ilikuwa ni plani ya Mungu.
Kuwa ni plani ya Mungu.
Nataka ushike hapo kwa sababu kuna mahali plani hiyo itaingilia. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni plani ya Mungu. Noa akaweza kujenga safina ili akaweze kuokoa watu wake. Bwana asifiwe. Na Noa akafanya kama vile Mungu alivyomwambia, akajenga safina na akamaliza. Akaambiwa sasa, enda uite hawa watu wakuje waingie. Ole wao hawa watu hawakukubali kuingia katika ile safina. Mtu mwenye alikubali ni Noa na familia yake, akakuwa chague wanyama wawili wawili ili wakaweze kuingia katika ile safina, na wakaingia na wakafunga, na Mungu akaachilia mvua. Biblia inasema ya kwamba mvua ilikuwa inanyesha kutoka juu, ingine inanyesha kutoka chini, na kukakuwa maji imejaa kila mahali, hakuna kitu kingeweza kuokolewa, ni wale tu waliweza kuingia katika safina. Bwana asifiwe. Na mahali ambapo tumesoma tunaona ya kwamba Mungu akamkumbuka Nuhu. Bwana asifiwe. Tumesema it's a God of second chance. Mungu akamkumbuka Nuhu. Nikuulize swali, kwani Mungu alikuwa amesahau na Noa? Amemwambia ajenge safina aingie. Alikuwa amesahau na yeye? Alikuwa amesahau? Kwa sababu tumesoma Mungu na Mungu akakumbuka Nuhu. Ama yako inasema aje, Reverend? Yes, Mungu akakumbuka. Pastor Thumbi, yako inasema aje?
The Lord remembered Noah.
Remember. God remember Noah.
Noah.
Mungu akakumbuka Noa. Tuangalie neno to be remembered. What is to be remembered? Ama tukisema hili neno kukumbukwa, tunamaanisha nini? To be remembered is to bring a past image or idea. Kukumbuka ni kuleta ile picha ya jana. Kukumbuka ni kuleta ile idea ambayo ulikuwa nayo jana. Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. Alileta ile idea. Nilimwambia kuna mahali note ya Si kumekuwa kumenyesha sana, kuna kuwanga aje? Si kunakuwa kumejaa matope, mauchafu wote unakuwa umejaa mahali pale. Hata saa zingine hutakangi kutoka kwa nyumba, especially wale ambao tuko katika Nairobi, unakuta sewage zinapita, tunatembelea juu ya mafi kwa sababu ya mvua nyingi kunyesha. Hivyo ndivyo Mungu alimuondolea Noa, kwa sababu ilikuwa ni idea ya Mungu. Hangeacha mtumishi wake akaweze kwenda kutaabika kwa matope, kwa uchafu, kwa kile kitu ambacho kilikuwa, kwa hizo mizoga ambazo zilikuwa zimekufa. That's why Mungu alipeleka safina mpaka juu ya mlima ili akaweze kushughulikia dunia ikaweze kugeuka, ili mtumishi wake atakapokuwa anatoka katika safina apate mahali ambapo pako sawa. Haleluya! Kwa hivyo mambo ingine na nafikiria labda Noa, hiyo upepo haina mpangilio, haitaipeleka polepole, itafanya nini? Itaipeleka saa zingine wakigonganishwa, unakuta amegonganishwa, ameangukia simba, unakuta saa zingine amegonganishwa, anaangukia nini? Anaangukia paka, inamugwara. Haleluya! Lakini baada ya hayo alikuja kujua ya kwamba Mungu alikuwa anampitishia haya yote ili akaweza kumwondolea uchafu wote, harufu mbaya, kila kitu ambacho kingeweza kumletea matatizo akitoka katika safina. Haleluya! Akawekelewa juu ya mlima, na alipowekelewa juu ya mlima, napenda hii patience ya Noa, hii kuvumilia ambayo Noa alikuwa nayo. Wengine labda wangekasirikia Mungu, ingekuwa ni anaitwa nani huyo alikuwa anakasirikia Mungu? Jona. Angekuwa ni Jona, kwa sababu Jona alikuwa wa kunung'unika. Jona alikuwa wa kuona kitu kifanyika, anaona ni makosa imefanyika, anatoa mpaka Mungu makosa. Angenung'unika sana, angepiga kelele sana, angeongelesha hata Mungu vibaya. Lakini naona patience ya Noa. Haleluya! Nataka nikwambie mpendwa, katika kipindi hiki cha nafasi ya pili unahitaji kuwa na kuvumilia kwingi, ni kwa sababu mbele iko sawa. Haleluya! Mbele iko sawa, mahali Mungu anakupeleka ni sawa. Haleluya! Mahali Mungu anakupeleka ni sawa. Kuwa na kuvumilia, kuwa na moyo ambao ni wa kungojea, ni kwa sababu huyu mtu hata labda alikuwa amezoea kuwika kama donkey, kwa sababu amekaa na mbwa sana. Alikuwa amezoea kuongea na wanyama, alikuwa amezoea kukaa na hawa wanyama, mpaka lugha yake labda ilikuwa tu ni ya kuongea na wanyama, akienda kuongea hu, hu. Kwa sababu ya kukanisha na nini? Na wanyama. Mpendwa, nataka nikwambie kuwa na moyo mkuu, Bwana asifiwe. Ni kwa sababu baada ya haya ambayo unapitia mchana wa leo, baada ya haya unapitia asubuhi ya leo, hapo mbele iko sawa. Haleluya! Usione ukiwekelewa pale juu ya mlima ni kama Mungu anakutesa. Usione ukiwekelewa pale ni kama Mungu anakuonea. Hajakuonea mpendwa, mbele iko sawa. Na tunamuona Noa, ukiteremka kusoma utakuta kwamba alipokaa pale kwa muda wa kiasi fulani aliweza kutumana, akaweza kuangaliliwa kama nchi imetulia. Na alituma nini ya kwanza? Kunguru. Alituma kunguru, haikurudi. Akatuma jiwa, jiwa ikazunguka ikazunguka, na pia homework kwani usome hapo kuanzia 8 ukiteremka mahali ambapo nimeachia. Akatuma jiwa pia, jiwa ikazunguka ikakosa mahali pa kutua, ikaweza kurudi kwa safina. Na iliporudi, Noa akatambua kwamba bado hakujafanya nini, Mungu ajaribu hajatengeneza vizuri. Wakakaa tena kwa muda mwingine, na walipokaa tena akafungulia ile jiwa ikaenda. Jiwa nayo kwa sababu ni mnyama mwerevu,
Eh?
Kwa sababu meli ilikuwa sawa. Haleluya! Mpendwa, asubuhi ya leo, haijalishi ni kitu gani hicho ambacho unaona ni kama hakuna matumaini. Labda umeombea hao watoto wako, umewaombea mchana usiku, umefunga, umewaombea Mungu akaweza kuwapatia nafasi, lakini unaona ni kama hakuna kitu kinafanyika. Kuna Mungu wa nafasi nyingine, na atakapokuja hakuna mtu hatajua. Ni kwa sababu Noa alipotembelewa, watu wote walijua ya wanyama pia wale ambao walikuwa katika safina walijua Mungu wa Noa amemkumbuka. Asubuhi ya leo tunaenda kukumbukwa na Baba yetu, tunaenda kukumbukwa na Mungu wetu, tunaenda kupewa nafasi nyingine na huyu Mungu tunayemtumikia. Ni kwa sababu Noa alipokaa na uvumilivu, alipokaa na kungojea Mungu, huyu Mungu ambaye anaishi milele, huyu Mungu ambaye anaitwa Jire, huyu Mungu ambaye anaitwa El Shaddai, aliweza kumtembelea. Haleluya! Ni nini huwa kinafanya Mungu aonekane ni kama ametusahau? Ni nini huwa inafanya tuonekane kama Mungu ametusahau? Ni nini? Eh? Si, ni dhambi. Dhambi tu inafanyanga Mungu tuonekane kama tumesahaulika. Ni kwa sababu Mungu haangaliangi mwenye dhambi. Mungu huwa anachukia, ni chukizo machoni pa Mungu kuwa na dhambi. Bwana asifiwe. Kila kitu ambacho hakipendezi Mungu, kila kitu ambacho unafanya dhamiri yako ikikwambia usifanye hiki, hicho ndicho kitafanya Mungu asahau na wewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaona wakati Mungu alikuwa analeta upepo ili akaweza kuondoa, bado alikuwa anaghadhabika, na that's why anasukumanisha mpaka safina inatua juu ya mlima, kwa sababu bado moyo wake haukuwa umetulia. Na tutaona mahali moyo wa Mungu uliweza kutulia. Haleluya. Yes, tuende katika Genesis chapter 6 verse number 13. 6 and verse number 13. Genesis 6:13. 6 and verse number 13. Tuliona ni dhambi huwa inafanya Mungu aonekane kama, tuone kama Mungu ametusahau. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Tunaona kile ambacho kinaweza tutenganisha, kile ambacho kinaweza tuweka mbali na huyu Mungu ni mambo ambayo ni chukizo machoni pa Mungu, na ni vizuri tukaweza kujiepusha nayo. Tumepewa dhamiri ndani yetu, tumepewa Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye yeye ndiye huwa anatuongoza. Wacha Roho Mtakatifu akikuelekeza kwa njia hii, enda kwa hiyo njia. Ni kwa sababu waliangamizwa wote, mtakatifu ambaye alikuwa ni Noa, huyo tu ndiye aliweza kubakia. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tukae mbali na kile ambacho kinaweza fanya tuone kana kwamba Mungu alisahau na sisi. Tukae mbali na mambo ambayo inaweza fanya tuone kana kwamba Mungu wetu ameweza kutuacha. Haleluya.
Amen.
Genesis chapter number 19 and verse number 29. Biblia inaongea about mwanamke mmoja ambaye ana 19 and verse number 29. 19 and verse number 29. Biblia inasema ya kwamba 19:29, Biblia inasema ikawa Mungu alipoiharibu miji na bondeni, ikawa Mungu alipoiharibu miji na bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizo alipoangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine hapa tunamuona anaitwa Ibrahimu, na Ibrahimu alikuwa na nephew wake ambaye alikuwa anaitwa Lot. Na Biblia inasema ya kwamba Abraham alipoitwa na Mungu, Biblia inasema ya kwamba Lot akasema atamfuata, wataenda na Tu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Haleluya! Hapa tunaona mke wa Jacob. Jacob tunajua stori yake vizuri, vile alienda kwa alikuwa ama ni nani kwake? Alikuwa nani kwake?
And call Laban.
Alikuwa Laban.
Laban.
Akaenda kwa Laban, na alipoenda kwa Laban akapenda msichana wa Laban, na yule ambaye alikuwa amependa, hiyo story tunaijua sana, hakupewa yule, ikabidi afanye kazi kwa miaka ingine 7 ili akapokea kile ambacho kipenzi cha roho, akaweza kupokea kipenzi cha roho. Na Biblia inasema ya kwamba alipoona na akapewa nafasi ya kuoa hawa wasichana wawili, Biblia inasema ya kwamba huyu mmoja Mungu alikuwa amefungua tumbo lake, na ambaye alikuwa kipenzi cha Jacob, tumbo yake ikafungwa na Mungu. Nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ni nini ikifanyika?
Kufungwa
Tumbo ya ikafungwa na nani? Na Mungu.
na Mungu.
But kuna Mungu of another chance. Kuna Mungu wa nafasi ya pili.
Chance.
Biblia inasema ya kwamba Rachel akakaa yaani alikuwa na stress, na kama kawaida ya mwanamke kujivunia inakuwa wakati unaona tutoto twako tukicheza hapo, hiyo ndio pride ya mwanamke yeyote. Sasa huyu hakuwa na pride yeyote, alikuwa tu ni yeye na kupendwa sana na Jacob. Haleluya! Ilikuwa tu ni yeye na mapenzi mingi ambayo Jacob alikuwa amempenda nayo. Haleluya! Lakini mahali ambapo tumesoma verse number 19, chapter 19 and verse number 29, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamkumbuka Raheli na akaweza kufungua tumbo lake. Na Biblia inasema ya kwamba hapa tukiendelea ya kwamba Raheli akafurahia katika moyo wake na akasema ya kwamba Mungu ameniondolea aibu yangu. Haleluya! There is another chance, chance ya kuondolewa aibu. Hiyo aibu ambayo umeibeba miaka yote, hata wakati mwingine wewe ushindwe na kuongea mbele ya watu, unashindwa na kusimama, unashindwa nitafanya nini kwa sababu ya hii aibu ambayo imekufuata nyuma yako. Nimekuja na habari njema asubuhi ya leo, nikwambie kuna nafasi nyingine ya kuondolewa aibu. Hiyo aibu ambayo hata huwezi share na mtu, hiyo aibu hata huwezi ongea na mtu, ni kwa sababu ni kitu ambayo inaumiza moyo wako. Nimekuja nikwambie kuna nafasi ya pili ya kuondolewa aibu. Biblia inasema ya kwamba Rachel akakuwa na nafasi ya kwanza ambayo ilikuwa imebeba aibu, aibu akitembea wamama wanamcheka, aibu akigeuka, hata sista yake anamchekelea, anamwambia hata kama unapendwa hauna mtoto, hata kama Bwana Yesu anakupenda hauna watoto. Hii ilikuwa nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili tunamuona Mungu mwenyewe akampea nafasi ya kuondolewa aibu. Mpendwa, asubuhi ya leo, hiyo nafasi ni yako asubuhi ya leo. Nimekuja nikwambie kuna nafasi ya pili ambayo Mungu anakupea asubuhi ya leo ya kukuondolea aibu. Hiyo aibu umebebana nayo inaweza kuwa ni ya familia yenu, inaweza kuwa ni ya ndugu ama dada zako, wamekuwa wakipitia mambo ama wakifanya mambo ya aibu, wamekuwa wakifanya ama wakichekelewa ama wakionekana aibu tu. Nimekuja nikwambie kuna nafasi ya pili, nafasi ya heshima. Huyu mwanamke alivalishwa, alitolewa vazi la aibu na akaweza kuvalishwa vazi la heshima. Kuna kitu Mungu anafanya asubuhi ya leo. Kuna jambo Mungu anafanya maishani mwako asubuhi ya leo. Anaondoa aibu yako, na akiondoa hautawahi patana nayo tena. Ni kwa sababu Rachel hakuwahi kulia tena mtoto, hakuwahi kulia tena aibu ya kuitika tasa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu alikuja na akaweza kuondoa ile aibu. Ambia mwenzako, ambia rafiki yako ambaye umekaa karibu na yeye, Mungu anaondoa aibu zako zote asubuhi ya leo. Na Ukisoma yote utakuta ya kwamba waliteseka, wakafinyiliwa, na kile ambacho kilikuwa kinafanya wafinyiliwe ni kwa sababu ule mfalme ambao walikuwa wanajuana na Joseph alikuwa ameaga, na alipoaga ule ambaye alikuja akakalia kiti aliwatorment sana, aliwatesa sana, aliwafanyisha kazi ambazo zilikuwa ngumu, kazi ambayo yani mpaka wakalia kilio kikaweza kumfikia Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akawakumbuka wana wa Israeli. Nimekuja nikwambia kwamba asubuhi ya leo Mungu anakukumbuka. Wewe ambaye unaonekana ni kana kwamba umesahaulika, Mungu anakukumbuka. Ni mfalme tu alikufa, wakaonekana ni kama wamesahaulika. Mambo yao ambayo walikuwa wanafanya mazuri, starehe ambayo walikuwa wanakaa nazo zikaondolewa kwa sababu tu mfalme amekufa. Lakini Mungu wa nafasi nyingine, God of another chance, God of second chance akaweza kukuja na akasikia kilio chao, na Biblia inasema ya kwamba akaweza kumtuma Musa ili akaweze kumkomboa. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo kuna mtu anakombolewa mara ya pili. Haleluya! Kuna mtu anawekwa huru, kuna kijana, kuna mama, kuna mzee. Asubuhi ya leo Mungu anakuweka huru, Mungu anakuondoa na hiyo mateso, Mungu anakuondoa na hiyo masumbuko ambayo umesumbuka kwa muda, ukalia, ukanung'unika, ukakuwa na huzuni, ukakuwa na uzito ndani ya moyo wako. Nimekuja asubuhi ya leo nikwambie, Mungu anakuondolea masumbuko yote. Haleluya! Kama vile alivyokuja na akaweza kukomboa wana wa Israeli, akaweza kuwatoa katika nchi ya utumwa, akaweza kuwapeleka katika starehe zao, akapeleka katika nchi ya ahadi. Nawe asubuhi ya leo kuna kile Mungu alikuahidia, kuna kile Mungu alikuahidia, lakini kwa sababu ya challenges ambazo unapitia asubuhi ya leo, unaona ni kama Mungu amekusahau. Nimekuja na habari njema nikwambie, Mungu anakuondolea masumbuko yote. Mungu anakuondolea masumbuko yote. Mungu anakuondolea uchungu wote. Hiyo uchungu ambao unapitia, hiyo uchungu, hiyo kufinyiliwa, unafanya kazi kubwa, unafanya kazi mingi, lakini kama mshahara ni hivi, unafanya kazi ya ndogo, lakini unakula kama mshahara ya sigiriri. Sigiriri ni nini? Sigiriri ni nini? Hiyo ni Kifrench.
Nisigiriri tu.
Sigiriri. Unakula hii kamshahara kadogo. Sigiriri hata ikiwa hapa sitaiona, ni ant, ni siafu. Ndio hiyo sigiriri. Hata ikikuwa hapa sitaiona kwa sababu ni kakitu kadogo. Labda wewe umekuwa ukifanya kazi ya ndogo. Kazi ya ndogo, unajua ndogo venye iko. Unafanya kazi mingi. Kwa hiyo kampuni ambayo umeajiriwa, kwa mahali ambapo unafanya kazi, unakuta unafanya kazi mingi. Wewe ndio una manage kila kitu, wewe ndio unafanya kazi zote, lakini ikifika ni end of the month, kamshahara ni sigiriri. Kamshahara ambayo inaingia katika mfuko wako ni hiki kadogo, unakagawanga kabla hata kajaingia kwa mfuko.
Nisigiriri.
Usijali mpendwa, asubuhi ya leo nimekuja na habari njema nikwambie, kuna Mungu wa nafasi ya pili. Haleluya! Kuna Mungu anakuja kujazilia upya. Kuna Mungu anakuja kukuongezea. Kuna Mungu anakuja kukutoa katika hiyo na kuweka katika kiwango kingine. Bwana asifiwe. Na imagine wakati ni kitu nimekuwa nikifikiria. Unaona, wakati unapitia hali ngumu, wakati unapitia mambo ambayo haileti shangwe, imagine unaonanga ni kama hutaitoka hapo. Si ni ukweli? Unaonanga ni kama hii shida nitaitoka.
Lakini walikuwa wanalalamikia hiyo malenge. Bwana asifiwe. Kuna Mungu wa nafasi nyingine. Ambia jirani yako, kuna Mungu wa nafasi nyingine, na yuko hapa, yuko hapa asubuhi ya leo. Biblia inasema ya kwamba verse number 24 ya Exodus chapter number 2, kile kitu ambacho Mungu alikumbuka ni covenant ambayo alikuwa ameweka na mtumishi wake Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri saa zingine kujipendekeza kwa huyu Mungu, si yani jipeane kwa huyu Mungu mpaka anaweka covenant na Abraham, anasema ya kwamba uzao wako utaongezeka. So hiyo covenant ya rafiki yake ambayo alikuwa ameweka ndio ilifanya Mungu akaweza kuwakumbuka wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Hana alikuwa ameomba maombi nyingi, alikuwa anafunga, anaomba, anajinyima kukula, kukunywa ili akaweza kuomba, kwa sababu hakuwa na mtoto. Lakini nafasi ya kwanza aliomba maombi. Bwana asifiwe. Nafasi ya pili ya Hana, ombi lake likaweza kujibiwa. Haleluya.
Mm.
Nafasi ya kwanza alifanya nini? Aliomba, kwa sababu first chance Mungu alikuwa anaomba kila wakati. Bwana asifiwe.
Mm.
Biblia inasema kama hakuna mtu alikuwa anaomba ni Hana. Kila wakati anaenda anatoa sacrifice na anaomba. Lakini nafasi ya kwanza ni maombi tu, kuomba kuomba. Lakini Mungu akampea nafasi nyingine ya pili, another chance ya kujibiwa maombi ambayo alikuwa ameomba. Haleluya. Tunamuona Hana alikuwa analia kila wakati, anaomboleza, anajiuliza hii shame itaniondoa lini, itaniondokea lini? Lakini nafasi ya pili Mungu alipomkumbuka aliweza kujibu maombi yake. Haleluya. Na akaweza kumpatia mwana kama vile alivyokuwa ameomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nafasi nyingine asubuhi ya leo, kuna nafasi nyingine ya kufanya kazi. Wewe ambao ulikuwa umeajiriwa na ukapoteza kazi yako, nimekuja nikwambie ya kwamba kuna nafasi nyingine ya kuajiriwa tena. Haleluya. Ama ya kujiajiri. Wewe ambao ulikuwa umeachishwa kazi tu, hakuna makosa ulikuwa umefanya, ukaambiwa wewe enda nyumbani. Nimekuja na habari njema nikwambie, kuna nafasi nyingine. There is another chance, there is another opportunity ya kufanya kazi tena. Haleluya. Kile nataka mpendwa, asubuhi ya leo, Vijana wake wote wakaangamizwa, na huyu haka kijana ambao ni Mefiboshethi pia yeye alibakia, lakini ile hali ambayo alibaki nayo, alikuwa anajihesabu ni kama mbwa ambaye amekufa, hangejiona yeye ni mwanadamu. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alitaka kumpatia nafasi ya pili, aliweza kukumbukwa na mfalme Daudi, na Biblia inasema ya kwamba akatafutwa, Daudi akamtafuta mpaka mahali alipokuwa, na akaweza kumketisha katika kiti cha mfalme, na akaweza kukaa katika meza ya mfalme, wakakula na mfalme, kwa sababu kuna Mungu wa nafasi ya pili. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa umejichukia sana, kama huyu kijana alikuwa amejiona yeye ni mbwa ambaye amekufa, lakini kwa machoni pa Mungu, Mungu hakuwa anamuona hivyo. Mungu alikuwa anamuona akikula na mfalme katika meza moja. Kuna meza Mungu anatuwekea asubuhi ya leo, na hiyo meza Mungu anakuwekea, utakula na wafalme. Haleluya! Utakula meza moja na mfalme. It doesn't matter itakuja kwa njia gani. Hivyo tu Mungu venye atatengeneza, wewe usitake kujua. Wewe ukiitwa enda kaa kwa hiyo meza. Haleluya! Ukiitwa na hao wakubwa enda kaa nao, kula nao. Ni kwa sababu ni wakati wako umefika. Biblia inasema ya kwamba Mefiboshethi alipokumbukwa na Mungu, Biblia inasema ya kwamba aliitwa, na kutoka hiyo siku maisha yake ikabadilika, ikageuzwa, na akaweza kuwa yule ambaye alikuwa anakaa huko kichakani. Mungu akaweza kumpea nafasi ya kukaa katika palace. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo mpendwa, sijui ni jambo gani hilo ambalo unaona haliwezi fufuka. Sijui ni kitu gani hicho ambacho unaona hakiwezi ishi tena. Kama Lazarus alitoka kwa kaburi, hiyo mambo yote ambayo imekufa katika maisha yako mpendwa, nimekuja nikwambia kwamba asubuhi ya leo kuna nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Hiyo biashara unaona ni kama imeisha, imekufa, kuna nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wako unaona ni kana kwamba hawana kesho yao, kuna nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Endelea kujishikilia kwa huyu Mungu, jishikilie kwa huyu Mungu, ni kwa sababu Mungu wa nafasi ya pili yuko mahali hapa asubuhi ya leo, na anaenda kutenda jambo jipya, ni kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa ninajaribu kuangalia mambo ya God of another chance, kuna characters mbili niliona kwa watu kadhaa katika Bible. Characters mbili, characters ni tabia, mitugo, tabia mbili za watu wawili ambao walipewa another chance, na ningetaka tuziangalie asubuhi ya leo ili tunapoenda mbele za Mungu tujue tutaenda kwa namna gani. Bwana asifiwe. Kuna characters mbili ningetaka tuangalie katika Mungu anapotupea another chance. Two characters after second chance. Kwa sababu Mungu anatupea another chance. There is two characters ambao ningetaka tuangalie. Tuanze na gani? Mngetaka tuanze na gani? Eh?
Hiyo ya kwanza.
Tuanze na mzuri ama ile mbaya? Eh? Tuanze na mbaya, si ndio?
Eh, tumalizane na mzuri.
Enda nami katika kitabu cha Isaia chapter number 39. Isaiah 39. Isaia 39. Tukisoma 38, hatutasoma, nitawaelezea tu. 38 kuna mtu wa Mungu, mfalme mmoja alikuwa anaitwa Hezekia, na siku moja akaugua, akagonjeka. Na kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu, Mungu akamtumania, akaambia Isaya, enda kwa huu mfalme Hezekia na umwambie aandike mili yake yote, na sio kuandika tu, awagawie kila mtu sons zake na daughters wake, awagawie kila kitu, kwa sababu anakufa. Bwana asifiwe. Na Isaya akafanya hivyo, akaenda kwa Hezekia na akamwambia kila kitu ambacho Mungu amemwambia. Hezekia alipopewa hiyo habari, aligeukia ukuta na akaweza kulitia jina la Mungu. Na alipolitia jina la Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu akasikia kilio chake na akakumbuka kazi zote njema ambayo alikuwa amefanya. Sasa nataka tusome verse chapter number 39 mstari wa pili.
Vizuri. Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Mstari wa pili ndio nataka tuangalie. Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na maruhamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Haleluya! Kuna kitu tumeshika hapo. Tunaona kitu cha kwanza, ameambiwa ajigawe, aandike wili yake na afanye nini? Na ajigawe kwa sababu atakufa. Na akageukia ukuta na akamuomba Mungu. Mungu nakuomba, kumbuka kazi njema ambazo nimewahi fanya. Kumbuka mikesha, hata kesha ya Julai wakati kulikuwa na baridi nilikuwa hapo nikiomba, na Mungu akakumbuka kilio chake. Na Biblia inasema ya kwamba akaongezwa miaka 15. Na hapo alipoongezewa miaka 15 alifurahia sana. Na kuna watu ambao kuna marafiki ambao hawakujangi wakati uko na shida. Ukijiuliza huu mfalme wa Babeli alikuwa wapi wakati Hezekia alikuwa amegonjeka? Alikuwa wapi?
Kwake tu.
Alikuwa wapi? Haleluya!
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mfalme alikuwa wapi? Alikuwa kwa shughuli zake. Lakini wakati aliposikia habari ya kwamba Hezekia alikuwa mgonjwa na amepona na ameongezewa miaka, ndio aliweza kujileta na akakuja kwa Hezekia. Na alipokuja kwa Hezekia, Biblia inasema ya kwamba kuna mambo kadhaa, mambo manne ama manne nataka tuone ambayo Hezekia alifanya. Kitu cha kwanza tunaona wakati huu mfalme alipokuja, Hezekia alifurahia sana mfalme wa Babeli. Alifurahia, moyo wake ulichangamka sana, alifurahia. Na kitu cha pili ambacho alifanya, alipochangamka aliweza kufungua nyumba yake. Ile urithi ambayo alikuwa ameambiwa agawie watoto wake, akafungulia adui, akaweza kuonyesha kila kitu, mpaka secret zake zote aliweza kuambia mfalme wa Babeli kila kitu, hata kile ambacho babake alikuwa amemwachia, vitu za silaha za vita, bunduki mahali anawekanga. Unajua adui akijua unapigananga vita kwa namna gani, utaweza kumpiga tena? Atajua huyu anakuanga na rwajora, ni ile panga ya kukata pande zote mbili, anakuanga na pistol. Huwezi ukamshinda huyo adui. So huyu kitu alifanya, aliweza kufungua mahali pake pa secret, alifungua mahali pake pa siri, akafungulia adui, akaweza kuona vitu zake zote ambazo alikuwa nazo amejiwekea. Na Biblia inasema ya kwamba Mfalme Isaya akarudi tena kwake, akamuuliza ni nani huyu alikuwa amekuja kukutembelea? Ukiteremka kusoma, Hezekia akamwambia ni mfalme wa Babylon. Na alipokuja mlifanya nini na yeye? Akamwambia nilimfungulia katika mahali pangu pa siri, nikamuonyesha kila kitu. Ulimuonyesha kila kitu? Hakuna kitu hata moja sikumuonyesha. Akamwambia kuna unabii Isaya aliweza kumpatia. Tuangalie mstari wa 6. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba yako, baba zako hata leo, vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Angalia hapa, amepewa another chance, lakini ile chance ambayo alipewa aliitumia vibaya. Hezekia alifungulia adui, akakuja akaona vitu zake zote, na Biblia inasema ya kwamba nabii Isaya akamwambia kwamba kuna siku zinakuja, hao Wababeli ambao umewaonyesha siri zako zote watakuja na watabeba vitu zake zote. Unajua Hezekia alifanya nini?
Ni jema. Tena akamwambia, maana itakuwepo amani na kweli katika siku zangu mimi. Angalia hapa, anaambiwa kitu ya kustuka, lakini yeye anakuwa anasema tu neno la Bwana liko sawa. Angefanya nini? Singekimbia kwa ule Mungu ambaye aligeukia ukuta, amwambie ndio Mungu umenipea nafasi ya pili na sijaitumia vizuri, nipe hekima ya kudeal na huyu adui ambaye amekuja na nikamfichulia siri zangu. Mpendwa, tunaenda kupewa nafasi nyingine ya pili, lakini ukifungulia nafasi, ukifungua your secret place ama upeane siri zako kwa adui, utaweza kuvamiwa na ile nafasi nyingine Mungu ambaye atakupea itaweza kupotelea bure. Bwana asifiwe. Tunaona mpaka vijana wake walitekwa mateka na hao Babylons, na wakaweza kukastretiwa na wakakaa wakiwa watumwa katika palace yao. Bwana asifiwe. Hiyo ni character number one ambayo na isikuwe hivyo kati ya mmoja wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie character number 2. Enda nami katika kitabu cha Genesis chapter 8 mahali tulikuwa tumesoma. Nikumalizia, ninamalizia. Haleluya. Nikumaliza, ninamaliza. Genesis chapter 8 verse number 20. Verse number 20, Biblia inasema ya kwamba Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumuridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Bwana asifiwe. Tunamuona mtumishi wa Mungu Noa. Noa after challenges zote ambazo alipitia, Biblia inasema ya kwamba alipotoka katika safina, kitu cha kwanza alichokifanya alimjengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Alipopewa nafasi nyingine ya kuishi, kwa sababu ghadhabu ya Mungu ingemghadhabisha na safina yake na aweze kuangamia, lakini Biblia inasema ya kwamba alipopata nafasi nyingine ya pili, kitu cha kwanza alipokifanya alijengea Mungu madhabahu. Bwana asifiwe. Noah built an altar, akajengea Mungu madhabahu. Kitu cha pili akaweza kutoa dhabihu, akasacrifice wanyama ambao ni watakatifu na wasafi mbele za Mungu. Na kuna kitu kilifanyika baada ya hayo mambo mawili. Alipojenga madhabahu akatoa sacrifice, Biblia inasema ya kwamba Mungu alisikia kaharufu kazuri kakamfikia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kaharufu kazuri kama kadhabihu, ka sacrifice ambayo Noa aliweza kutoa iliweza kufikia Mungu, na ilipofikia Mungu kuna kitu Mungu alifanya. Mungu akaweka covenant na moyo wake. Mungu akaapa na moyo yake ya kwamba sitawahi waangamiza tena wanadamu. Haleluya! Sitawahi wamaliza tena wanadamu na maji. Haleluya! Wacha nikwambie mpendwa, asubuhi ya leo, unapopewa nafasi nyingine ya pili, tafuta kitu, jengea Bwana madhabahu, rudi katika madhabahu ya Bwana, mjengee madhabahu, toa dhabihu ambayo ni ya kuteketeza, ambayo itapeleka harufu mzuri kwa Mungu, na Mungu akifikiwa na harufu mzuri, kusema ukweli, hautabaki vile. Bwana Yesu asifiwe. Aliapa na akasema ya kwamba sitawahi maliza tena ulimwengu na maji kwa sababu ya harufu mzuri ambayo aliweza kupokea. Nikienda kumalizia sasa ya mwisho, nataka tusome katika Isaiah chapter 2. Hiyo ndiyo yetu ya mwisho ambayo tunamaliza nayo. Isaiah chapter number 2 and verse 2. Isaiah 2:2. God of another chance. God of second chance. Isaiah chapter 2 and verse number 2 inasema ya kwamba na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote yatauendea makundi kwa makundi. Bwana asifiwe. Na itakuwa nyumba ya Bwana, haleluya, Kuwa siku za mwisho, nafasi ya ngapi? Kuna siku ya kwanza na siku ya itakuwa siku ya mwisho, itakuwa siku ya nafasi ya pili. Mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima. Bwana Yesu asifiwe.